Asanti bwana Madam PS. Kwa sababu ya mvua nitanena machache. Nikaribishe Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Jamii waliopoteza mzee mpendwa wakiongozwa na Mama Lilian, Waziri Mkuu Mheshimiwa Musalia Mudavadi, kanisa na waombolezaji kwa jumla, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naomba msamaha kufika kama nimechelewa, nimekuwa kazi ingine kule Kisumu, lakini hapa ni nyumbani. Kwa wale wenye wajui, najua hawa watu wenye wako hapa wote hawajui Mama Lilian ni mamangu. Mama Lilian na mke wa babangu mkubwa Frank Angatia ni sisters. Sijui nani anafuata mwingine, ni wewe ama ni ule? Ule ni first born na huyu ni second, huyu ni last born. Sasa hapa niko nyumbani na Wakabarasi hamjui hiyo. Leo si mmejua mimi niko nyumbani. Huyu kijana ni ndugu yangu. Damu, ukikata damu yake na ukate damu yangu, sisi tuko sawa. Hapa Chekulo mimi najua vizuri sana. Nimeshirikiana na Rais William Ruto akatutuma hapa na Mheshimiwa Kevin. Tulifanyia harambee wapi? Hapa chini, tumefanyia harambee hapa chini ili tuendeleze maendeleo ya sehemu hii. Na mimi pia nina mchango yangu na mchango ya governor, kwa sababu wananchi mko hapa wengi, mimi nibeba shilingi nusu milioni, nitapatia family 150,000 na ile itabaki kila utatoka na kitu aende nyumbani, kwa sababu hapa niko nyumbani. So Mheshimiwa Chitunga, kuja chukua pesa yako. So mtaniruhusu ninene mawili hapa nyumbani kwetu Malava. Jambo la kwanza, nataka kumshukuru Rais William Samoei Ruto kwa kuappoint huyu kijana wetu wa familia yetu kama Chancellor wa Cooperative University. Tuko pamoja hapo? Pia nataka kushukuru Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Vile umeshikilia Wakabarasi ukaweka PS, huyu alikuwa candidate wako wa ANC last election. Vile alipoteza kura ukamake sure yeye ni PS. Yeye saa hii umemake sure Chitunga ni chair, ni chancellor wa university kutoka hapa Malava. Pia Mheshimiwa Musalia, kazi yako inaonekana. Mtu aseme oh Musalia atembei, oh Musalia afanye nini? Akuje aoshe nyumba yako ndio ujue anatembea. Musalia ameweka kijana anaitwa Ingonga kutoka Ikolomani, the first DPP of the Republic of Kenya. Hata jana tulikuwa naye ofisini, akasema anashughulika shughulika, akakuja Butali hapa, iko maneno inaendelea, hii maneno ya permits. Amesema anataka kushika wezi wale wanauza permit ya miwa. Atupatiane 5,000 ndio upate permit ya miwa. Hawa watu wote watashikwa, si ndio hivyo? Na ni kijana yetu atafanya hiyo kazi. Amewekwa na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Si anafanya kazi? Angalia pia Mheshimiwa Musalia Mudavadi kwa IEBC ile kwa reconstituted hii mpya hii. Mheshimiwa Musalia Mudavadi, mimi nikiwa deputy wako wa ANC, kulikuwa na lawyer anaitwa Lutalala. Wewe Mheshimiwa Musalia Mudavadi umemweka yeye ni commissioner IEBC, anatoka hapa Butere. Kila serikali ikiundwa, Musalia anaweka mtu yake pole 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 pole. Si anafanya kazi mzuri? Musalia, sisi nataka kueleza hivi. We want to negotiate for power. Tunataka uongozi ije huku chini. Now we want to start early negotiations. Waluhya sisi number 2 Kenya mzima. Ukweli uongo? Sisi ni number 2 kwa population. Sisi nataka next government. Hakuna kuteremka huku kwa Lake Victoria. Sisi tunapanda tu hapa Sugoi, hapa Sugoi. Na Kevin, shikilia tu president hivyo vile unashikilia. Shikilia yeye kabisa. Tukienda kupanda hapa Sugoi, tunataka to negotiate as a Luhya community. We want kiti ya deputy president so that 2032 Musalia Mudavadi is the next president of the Republic of Kenya.
Hiyo itakuwa sawa sawa. Lakini Mheshimiwa Musalia, please, mimi ni mtoto wa pastor. Na mimi huwa naongea ukweli na ukweli mtupu. Mimi natoka hapa Turbo. Kutoka kwa Mheshimiwa Ruto kwenda kwa nyumba yangu ni dakika 7. Please, what I saw in 2007, nikiendesha gari mwenyewe kutoka Nairobi nikafika hapo Turbo. Nilikuwa nabeba mwili ya mtu naweka kando ya barabara. Nabeba mwili ya mtu mwingine naweka kando ya barabara ndio magari zipite. I did it mimi mwenyewe na mikono yangu. Mtu akianza kuongelea mambo ya 2007 post election violence yenye tuliona hii Kenya, please Mheshimiwa Musalia usiwe muoga. Mheshimiwa William Ruto usiwe muoga. Any leader mwenye anaongelea vitu ya 2007 post election violence, watu walikufa, huyo mtu shika saa 11 asubuhi. Hatutaki kuenda hiyo barabara. Hatutaki, tunataka amani. Watu wa Malava, si nyinyi watu wa amani? Mnataka watu wapigane Kenya hii kweli? Ruto, acha uoga bwana. Wewe nipatie hiyo kiti, mimi nitashika mwenye analeta ukumbavu hapo. Mimi mtoto wa pastor. Let's not talk about 2007. Watu walikufa, damu ilimwagika. Ruto, don't yako miwa kidogo. Kuja hapa. Pole peace. Siku yako ikifika, imefika. Siku ya Savula ikifika, imefika. Si ndio hivyo? Mwisho kabisa, Mheshimiwa Musalia, nataka utusaidie. We are not opposed to government programs kama hii ya leasing ya sugar factories. We are not opposed. Sisi tuna support hiyo leasing program. But the candidate mmepatia hiyo leasing program a concentrate kwa zone yake. Tukisema Rai aende Nzoia Sugar Company, kuambia ukweli kabisa, tulipatia Rai hii Pan Paper Sugar Mills, Pan Paper Mills. Hiyo Pan Paper Mill inafanya kazi ama haifanyi? Haifanyi kazi. Sasa mkisema serikali mnapatia the same animal, mnampatia the same animal, mnapatia Nzoia Sugar Company. Atafufua Nzoia Sugar Company kweli? We are not opposed to leasing. Tafuta international investors walete pesa Nzoia Sugar Company. Rai abakie hapa West Kenya, asiage miwa ya hawa Kabras.
Si ndio hivyo? Maneno ya permit kulipia pesa hapana. Lakini mtuambie mnapatia Nzoia Sugar Company rai, ni kama kuchukua tu mnyama umbwa tena unapeleka huku umbwa ingine. Na hakuna kitu itatendeka. There's nothing. I'm not opposed to leasing. Leasing is the correct direction, lakini rai miwa iko hapa Malava ya kutosha. Harvest miwa yote ya kulima mkishirikiana na Butali Sugar. Toka kule Bungoma una Naitiri Sugar Company, deal na wale wa Bukusu kule, Nzoia Sugar Company, leave it to an international investor. Ukweli kabisa. Mko na mimi hapo? Mko na mimi kabisa? Raya baki hapa West Kenya. Bas, Musalia, umesikia message? Mimi na convey tu ile message ya kutoka kwa mwananchi. Mtoto wa pastor hana maneno. Hana maneno. Na mimi niko na William Samoei Ruto 100%. Ikitoka kwa Ruto ikuje kwa Musalia. 2032 Musalia achukue hii kiti. Na mimi najipanga, wewe ukitoka na mimi natafuta hapo 2042 mimi nakalia hiyo kiti. Mpaka ufungulie sisi barabara, si ndio hivyo? Wewe ndio mwana wa mberi. Mwana wa mberi Musalia. Musalia oh. Nimekuimbia hapa because hapa niko nyumbani. Mama Lilian, si ndio hivyo? Mimi ni mtoto wako. Nitakuja kula kuku na wewe siku nyingine kwa sababu Musalia anataka kurudi Nairobi. Nitakaribisha Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi awasalimie na atoe risala za rambirambi zake. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mnaweza keti.
Pole for protocol. Kuna wakili anaitwa Busiega amenitumia kwa M-Pesa yangu hapa 5000, lakini mimi namtolea cash kwa sababu mama siwezi mpatia na M-Pesa.
Mbona? Aha. Mama Lilian na watoto wako na jamii, wakuu wetu wa kanisa, waombolezaji wote na rafiki yangu ndugu yangu Bernard Chitunga na Wakabras wote ambao wamefika hapa na pia Wakenya kutoka sehemu zingine, hamjambo. Mirembe, mirembe ja Mariga, mirembe ja Lumati, mube baramu nauza kobereye sigabe ndio. Asante. Nitaongea kwa kifupi kwa sababu najua kwamba hali ya anga inatuonyesha kwamba Mungu anataka kufungulia maji yake ili tuwe na vyakula katika taifa letu. Kwa hivyo nitajaribu kufupisha. Kwa hivyo nitasema maneno machache sana. La kwanza ni kutoa rambirambi kwa Mama Lilian na watoto wako. Pole kabisa, kwa sababu kupoteza yule ambaye mumekuwa naye kwa muda mrefu, mumejenga familia na yeye, ni pigo kubwa sana. Kwa hivyo tunasema pole, na Mwenyezi Mungu pekee ndio atakurehemu, kwa sababu sisi ni binadamu, lakini yeye ni Mungu. Pia nataka nichukue fursa hii kuambia watu wa Kabras pole. Ni miezi michache tu tulikuwa katika eneo hii tukisema kwa heri kwa ndugu yetu Malulu Injendi, tukawa na huzuni, na tena tuko hapa kusema kwa heri kwa mzee Lumati. Kama ningekuwa na uwezo ningesema rukuzu rwenuru ruziku hande, lakini ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa watu wa Kabras, poleni. Huyu kijana Bernard Chitunga He's a good young man, very resourceful, very patriotic, and very helpful to the government of Kenya. The president has honored him. He has made him the Chancellor of the Cooperative University. It is not a simple appointment. Cooperative University has got over 11,000 students and over 300 workers, staff members. It is a big institution. And I want you to know that Kenya is one of the leading nations, not just in Africa, but globally,